Vladimir Putin, rais wa Urusi. Na hii leo tunaona jana alikuwa Korea ya Kaskazini na leo tunamuona tayari amewasili kule Vietnam. Na pengine tutupie jicho ziara ya kiongozi huyo mkubwa, rais wa Urusi. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kifupi ni kwamba tunazungumza kitu ambacho hakijafanyika kwa kipindi kirefu na pengine ni wazi kabisa ya kwamba ni kwa sababu ya pressure ya dunia, pressure ya vita na mambo kadha wa kadha. Tukumbuka tangu mwaka 2014 mpaka hapa tulipofika sasa 2024, nazungumzia miaka 10 iliyopita, Urusi imekuwa ikipitia changamoto kadha wa kadha katika kusimama kwake na katika kulinda utu wake na usalama wa taifa lake, tangu pale ambapo Urusi alipofanikiwa kuchukua Crimea 2014, tunaona kabisa umoja wa kimataifa ama Marekani walimwekea vikwazo Urusi, taratibu wakaanza kumtenga Urusi pamoja pia na kumtoa Urusi katika moja ya mataifa yenye nguvu duniani yaliyofahamika kama G8, sasa hivi tuna G7 kipindi hicho. Lakini pia utakumbuka pia miaka mingine baadaye, miaka 8 baadaye 2022, Urusi akatangaza kuvamia taifa la Ukraine, ukanda wa mashariki mwa Ukraine kwa ajili ya kuyasimamia ama kupigania majimbo mawili ya Donbas kwa madai ya kwamba majimbo yale wanaishi watu wenye asili ya Urusi, lakini pia ni majimbo ambayo katika historia yalikuwa ni ya Urusi. Ni kwamba tu Joseph Stalin aliyekuwa kiongozi mkuu wa Urusi alikabidhi majimbo hayo kwa Ukraine kama ni taifa ambalo ni jirani mwema kwa nyakati hizo. Lakini pia hii imepelekea uhusiano wa Urusi kiuchumi, kidiplomasia, kisiasa na mataifa ya magharibi na mataifa mengine ambayo yana uhusiano na magharibi kudorora ama kuharibika kabisa, na mwisho wa siku vita vikaendelea. Nadhani Urusi akawa naonya Umoja wa Ulaya wasijaribu kumsupport ama kumuunga mkono Zelensky, lakini pia ikawa imeshindikana. Lakini tunao wazi kabisa kwamba mbali na kwamba Umoja wa Magharibi wamejaribu kumsaidia Zelensky kupeleka silaha mbalimbali, lakini tumeona kwamba ushindi haujakuwa upande wao, na pia vile vile tukaona wazi kabisa vikwazo vikaanza kutiririka. Moja ya kikwazo kikubwa cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumuondoa Urusi katika mfumo wa kipesa duniani, ili Urusi asiweze kufanya biashara na mataifa mengine katika mfumo wa SWIFT, mfumo ambao ulianzishwa 1979. Lakini hata hivyo tumekuja kushuhudia kwamba wakamwekea vikwazo vingi, mabomba ya gesi kulipuliwa, mali za Urusi zote yenye thamani ya bilioni 600 Ulaya zikakamatwa, na bado vita vikaendelea, lakini mwisho wa siku ni titi for tat. Sasa hii imemfanya Vladimir Putin afikirie vinginevyo, kwa sababu wakati mwingine katika ulimwengu wa sasa, katika hotuba pia ambayo alitoa yeye mwenyewe mwezi wa 5 tarehe 9 2023, alisema kabisa ya kwamba dunia haiwezi kuitenga Urusi, yani hamna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi kwa sababu dunia inamhitaji Mrusi zaidi kuliko vile ambavyo Urusi anavyohitaji dunia. Na hii ni kwa sababu Urusi ni taifa ambalo ina rasilimali nyingi, wana gesi ya kutosha, wana mafuta ya kutosha, na ni wakulima wakubwa duniani, wana teknolojia ya kutosha. Akasema dunia inahitaji Urusi na sio Urusi kuhitaji dunia, kwa kwamba dunia haiwezi kumtenga Urusi. Ndio maana mwisho wa siku tukaona Urusi, Vladimir Putin kwa kumtumia waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov akaanza kuzunguka duniani kote ili kudumisha na kujenga uhusiano mpya na washirika wapya ili kuiokoa Urusi katika vikwazo, kuiokoa Urusi katika mkwamo ambao Umoja wa Magharibi ulijaribu kuitenga. Tukashuhudia mambo yote, lakini sasa hivi tumeona ambaye na ziara ambayo alizifanya Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje, katika mataifa karibia mataifa 30 duniani kote. Tumeona wazi Vladimir Putin ameanza mwenyewe pia kusogea taratibu katika baadhi ya mataifa ambao walikuwa ni wanachama, walikuwa ni washirika wa Umoja wa Kisovieti miaka 70 iliyopita. Tumeona upande wa mashariki mwa Ulaya kule ameendaenda kidogo. Sasa hivi tumeona pia alienda China na rais wa China alienda pia Urusi, japo Mchina analaumiwa sana kwa kuchochea vita vya kwa kuchochea au kumsaidia Urusi nchini Ukraine. Na pia tumeona Marekani juzi wamemwekea vikwazo Mchina kwa kitendo chake cha kuwa karibu na Vladimir Putin. Lakini pia vile vile tukumbuka kauli ambayo alizungumza Joe Biden mwaka jana na mwaka juzi ya kwamba taifa lolote litakalojihusisha kumsaidia Urusi watawekewa vikwazo. Kwa mataifa mengi kama yamejitenga na Urusi, wakawa hawataki ushirikiano moja kwa moja ili kuogopa kuwekewa vikwazo na Marekani. Hata hivyo mwisho wa siku ndio tumeona ziara hiyo. Kwanza kabla Urusi Vladimir Putin hajaenda hapo Korea Kaskazini, alitangulia kwanza kwenda waziri nadhani Alikuwa ni Shoigu. Shoigu alienda pale na baadaye pia tukaona Kim Jong Un akapata mwaliko wa kwenda Urusi, naye akaenda kule wakasaini mikataba mbalimbali ya kibiashara ikiwemo kumuomba Urusi amsaidie kwenye upande wa teknolojia ya kutengeneza ndege za kivita ambazo Korea Kaskazini hana, lakini pia vile upande wa drones ambazo Korea Kaskazini pia hana nyingi sana, na pia swala zima la ulinzi na usalama. Tukaona baadaye Vladimir Putin kudumisha udugu na urafiki, akamzawadia gari la kisasa kabisa, gari la ulinzi kabisa, akampa ndugu yake Kim Jong Un. Lakini pia vile vile Kim Jong Un mwenyewe, kiongozi huyu aliyeingia madarakani mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yake ambao alikufa kwa ugonjwa wa moyo, aliingia akiwa mdogo, dunia ilimpuuza, ilimdharau. Lakini pia Korea Kaskazini ni moja ya nchi ambayo imetengwa zaidi duniani kwa kitendo chake cha kujihusisha na urutubishaji na utengenezaji wa mabomu ya nyuklia. Kila mwaka anafanya majaribio mengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku pia Korea pia imetengwa. Kwa hiyo katika hotuba, katika ziara hiyo Vladimir Putin alimwambia ndugu yake ya kwamba wote wana adui mmoja. Urusi adui mkubwa ni Marekani, Korea naye adui yake mkubwa ni Marekani vile vile. Kwa hiyo maana ni kwamba wanatakiwa wapaswa kuungana wao kitu kimoja, kwa wakasaini mkataba wa kusaidiana kwa vyovyote, kwa hali na mali, kwamba kati ya Urusi na Korea Kaskazini wakasaidiana kusaini mkataba wa kusaidiana kivita, kwamba sasa hivi inavyoonekana ni wazi kabisa kwamba ukivamia Urusi basi umeivamia Korea Kaskazini, na ukivamia Korea Kaskazini basi unakuwa umeivamia Urusi. Kwa ni watu ambao wamesaini mkataba wa namna hiyo, na mambo mengine kadha wa kadha, upande wa uchumi, mambo ya kipesa, kwamba kusiwe na vikwazo katika biashara kati ya Urusi na Korea, Korea na China, sababu wote hawa ni watu ambao wapo katika ukanda mmoja na wamekuwa wakisaidiana kwa kipindi kirefu. Ndugu mtangazaji, utafahamu kwamba mwaka 1950 kutokea vita vikubwa kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, na vita hivyo vilisimamiwa pakubwa na Marekani akisapoti Korea Kusini na pia Urusi akisapoti Korea Kaskazini. Vita hivyo vilipigwa kwa kipindi cha miaka 3. Vita hivyo ndio vilitamatisha na ndio vilihitimisha kugawanyika kwa mataifa mawili mpaka sasa, tukana na Korea Kaskazini na Korea Kusini. Aliyemsaidia Korea Kaskazini kipindi hicho ilikuwa ni Urusi. Kwa urafiki na udugu kati ya Urusi na Korea Kaskazini una miaka karibia 70. Una miaka 70. Na mara ya mwisho Vladimir Putin aliyetembelea Korea Kaskazini miaka 24, 25 iliyopita. Kwa hiyo umeona kabisa ni wazi kabisa kwamba sasa hivi umeona kabisa bora washikamane wawe kitu kimoja kupambana na adui yao ambao ni mmoja. Lakini pia vile vile utakumbuka ziara ambayo anaifanya Vladimir Putin kuelekea Vietnam. Urafiki wa Vietnam na Urusi pia una miaka 70 hivyo hivyo. Utakumbuka kipindi cha vita baridi, kipindi hicho pia Vietnam ilikuwa inagawanywa katika pande kuu mbili. Ilikuwa inagawanywa kabisa upande wa kaskazini na upande wa kusini. Vile vile Urusi alisimama kidete kuisaidia Vietnam kwa miaka hiyo, na Vietnam akaweza kushinda vita vile dhidi ya Marekani kama ambavyo Korea Kaskazini ilivyoshinda vita vile dhidi ya Marekani. Kwa hiyo ukiangalia ukaribu wa mataifa wote hawa ni wahanga. Kwa Vietnam amewahi kuwa ni muhanga wa vita vya Marekani, Korea amewahi kuwa muhanga wa vita dhidi ya Marekani. Kwa wote hawa walisaidiwa na Vladimir Putin, au walisaidiwa na Urusi kwa kipindi hicho alikuwa ni kiongozi, maana miaka 60, miaka 67 mpaka 80 ilikuwa ni utawala wa kina Nikita Khrushchev na Michael Gorbachev. Lakini miaka hiyo hiyo upande wa Korea Kaskazini ndio kina Kim Jong Il ndio kwa wako madarakani. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Urusi ameamua kurudi kwa washirika wake wa zamani ambao aliwahi kuwasaidia miaka hiyo kudumisha na kujenga udugu katika swala zima la ulinzi na usalama, na pia katika swala zima la uchumi, sababu sasa kumbuka mataifa magharibi yamemtenga kwa kiasi kikubwa, japo tunafahamu kwamba mbali na kwamba mataifa magharibi yameitenga Urusi, lakini bado mataifa magharibi yanazidi kununua bidhaa za Urusi, mafuta, gesi wananunua sana tu kutoka Urusi, kwa sababu bila Urusi Umoja wa Ulaya hawezi kuishi. Gesi inatoka Urusi mpaka sasa hivi, gesi ambayo wananunua sasa hivi kutoka Urusi inapitia Uturuki, umeona mafuta yanapitia Uturuki, na baadhi ya makampuni makubwa tu ya Umoja wa Ulaya na Marekani bado wananunua gesi, uranium, chakula kutoka Urusi. Lakini kifupi ni kwamba vikwazo vipo na changamoto zipo. Kwa hiyo nadhani ni ziara za kihistoria ambazo ni nadra sana kuona Vladimir Putin anazifanya, na ni nadra mno sababu sio aina ya viongozi ambao huwa wanazunguka zunguka ovyo duniani. Kwa hiyo anazunguka hivyo maana ni kwamba anakona jambo. Na Vladimir Putin wa Urusi tunasema sisi wachambuzi kwamba yuko mbele ya muda, Huwa yukogo mbele ya muda kuliko watu wa magharibi. Kwa hiyo huwa anajuaga akili za watu wa magharibi kabla hata kabla hawajamwekea vikwazo alikuwa ashawajua namna gani ataweza kusimama dhidi ya vikwazo vya watu wa magharibi, na mpaka sasa hivi uchumi wa Urusi uko stable kabisa, tofauti na vile ambavyo tulivyotegemea kwamba huenda pale uchumi wa Urusi ungeshuka au ungeporomoka kabisa, ila uchumi wa Urusi uko vizuri mbali na vikwazo. Hii ni kwa sababu tu ya akili kubwa na uongozi ambao Vladimir Putin amejaribu kuweka pale kusimamia changamoto za Warusi na vitu vingine. Kwa hiyo kwako ndugu mtangazaji,
Kwa kweli mimi nasema umejibu maswali yote.
Nimejibu maswali.